Nataka umsikilize huyu Mkenya alivyomtukana rais wa nchi yake William Samoei Ruto matusi makali, alafu eti ana expect awe na amani. Huwezi mtukana rais wa nchi matusi kama haya alafu eti uwe na amani. Hicho kitu hakipo. Shida yenu nyinyi wa Kenya mmejaa Umarekani zaidi kuliko Uafrika. Unajua Waamerika ni wasomi kuliko kuelimika, na nyinyi wa Kenya mmekuwa ni wasomi kuliko kuelimika. Shida yetu sisi wa Tanzania tumeelimika zaidi kuliko kuwa wasomi. Msikilizeni kwanza.
Ruto. Ruto. Kama kuna mtu mwenye hana akili kwa hii dunia ni wewe Ruto. Na wewe ni mjinga namba moja, president ambaye hajielewi. Na mimi nataka nikuambie hivi. Mimi ndio Papa TV na sikuogopi. Wacha venye unatishia vijana pale Jacaranda, unaenda unawatoa mbio mara wanaweka kwa Subaru. Mimi utakuwa umenisaidia, sijaibeba kwa Subaru. Na raundi hii mtanikujia na ndege. Ruto nasema wewe ni matako. Na sikuogopi, yani ati president. Nyinyi mlionga Chebukati, hiyo kita iko yako. Chebukati sasa saa hizi anaumia kwa sababu ya ongo ile ambayo mlimpea. Sasa hivi ameruka kichwa. Raila ndiye alikuwa akuwe president, lakini ulifanya ujinga wako ukapeana ongo, Chebukati akatangaza uongo. Ushaondoka Gachagua, amebaki wewe. Mkapitisha katiba sijui oh, mara sijui wanaume wakulane kwa matako. Wewe Ruto, si ni wewe ulipitisha? Kumaanisha nyinyi na Gachagua mlikuwa mnakulana nyuma. Ulikuwa umeoa Gachagua na sasa saa hizi Gachagua ameamua kusema ukweli. Zile siri zenye mlikuwa mnafanya zote, na kuna watu walikuwa wanakufa kwa are. Nyinyi si hata mjui na si hatujui, mnajua kile ambacho kinaendelea. Ruto, wewe ni mjinga. Nataka nikuambie hivi, nitafuteni munifinye magende. Si mlimaliza kunifinya? Kuna kitu kingine mnataka? Ndio maana yake sifichi sura. Nyinyi kujeni mahali ambapo mnataka munipate. Na niko Tasia. Si hata najificha. Kama kuna mtu mwingine, narudia kusema wewe ni mjinga, president ambaye hajielewa, huna akili.
Baada ya kumtukana rais hivyo, huyu jamaa alikimbia Nairobi, maana wakati anairekodi hiyo video alikuwa Nairobi, kwa hiyo akakimbilia shamba. Sikiliza hii video ya pili aliyoirekodi akiwa shamba.
Nilikuwa natusiana nikijua naenda ushago. Nilikuwa natusiana nikijua naenda nyumbani na niko kwetu. Mkitaka munitafute, kujeni nyumbani bwana. Wacha nikuambie, umbwa inabweka kwao. Umbwa inakuanga na nguvu ikiwa kwao. Mimi saizi niko kwetu, nikukula tu mahindi, mahindi imekoma. Mtaniambia nini? Nimetusiana nikijua natoroka Nairobi naenda nyumbani na niko kwetu. Mtanifanya nini? Mtanifanya nini? Mi bado nasema nyinyi ni wajinga. Bado nyinyi ni wajinga. Niko home, niko ingo muitala, endi muitala. Ekhubiranga ende wefu. Ende wefu. Nesikhata seri ya mundu ta. Lekha sendi matuma. Christmas ende tsingokho. Ne uri bulayi. Ati nyinyi sasa Nairobi mnahangaika, mnaanza kunitafuta tu kijana kwa wapi? Ati pin location, pin location. Wacha nikuambie niko hapa na niko nyumbani. That's why nimeenda kwa mahindi yetu muone penye niko. Mkitaka kukuja, kujeni mahali panaitwa Khwisero, Muluanda, Mulukongo, muulizie Papa TV, mutanipata. But mkidhania oh mtanishika, uongo.
Hakuna serikali isiyoweza kuwa control raia wake. Sikiliza video yake ya tatu.
Naomba please Ruto, naomba please Ruto, tafadhali. Mimi kuongea naongea by the way. Kutusiana na tusiana. Ila ni naomba munisamehe. Niko nyumbani but sina amani. Ninafuatwa kila mara navurugwa. Please, kuna vitu mingi zile ambazo inafaa mkuwe mnafanya saa hii. Sasa mimi surely, mimi hata mkinishika mkinipeleka wapi ama hata mkiniua, nitawasaidia na nini? Mimi nafanya tu hizo vitu for fun. Mimi naomba tu msamaha, wacheni kunihangaisha. Wacheni kunihangaisha. Saa hizi hata kwenda kwa duka peke yake siwezi. Naomba tu msamaha, mnisamehe. Please, Ruto, ambia hao madisea waachane na mimi. Wananipeleka mbio. Mbio, mimi sitaki. Na nyinyi madisea acha niwaambie. Najua ni kazi mmepewa. Munitafute. Si ati mlikuwa mmekosa kazi ya kufanya. Mimi vitu zenye nilikuwa naongea mimi by the way mimi naomba msamaha. Wacheni kunitishia maisha mkinipigia simu mkiniuliza penye niko, mkiniuliza wengine wanajifanya wanataka kutoa content na mimi. Please, nataka niwaambie hivi. Mimi mnanihangaisha. Naomba msamaha. Nilitusiana na sitawahi rudia tena. Please. Please. Nimeenda nyumbani nikidhania ni kuzuri, kumbe huko ndio kubaya kabisa. Mimi mambo ya kutusiana tena nimeachana nayo. Mimi nadhania kuongea mtu anaweza ongea tu. Please, sitawahi tusiana tena. Naomba msamaha. President, hata niongee nini bado niko Kenya yako. Hata niende wapi bado niko Kenya yako. Please naomba munisamee, munisamee. Sina amani mahali ambapo nilipo. Sina amani. Sina amani. Na siwezi nikaangalia mtu kwa uso mwenye sijui. Najificha ficha tu.
Nakaa kwa mahindi kama mtu mwenye ajielewi. Please, naomba munisamee. Naomba munisamee. Munisamee. Enyewe nimeamini kweli president si mtu wa kuchezea. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha, sitawahi tena tusiana. Please. Na Wakenya nataka niwaambie hivi, in case nipotee, in case nipotee, mjue ni William Samoei Ruto amefanya nikapotezwa ama nikakufa. Mimi niko na ukweli, nimeomba msamaha na mtanisamehea, sitawahi rudia. Please, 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 please. Kama mko na familia zenyu na mko na watoto na mna nyinyi wazazi, mtoto akiomba msamaha inafaa msikie. Kufanya kosa si kosa, kurudia ndio kosa. Please, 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 please. Naomba mnisamehe. DCI achaneni na mimi, sitawahi rudia tena.
Kenya haijapoa tangia kipindi kile cha yale maandamano ya kupinga ule mswada wa Ruto wa fedha, mpaka sasa hapajapoa. Kuna maandamano kibao yanaendelea, sema ni kwa vile tu hayapati ya time kubwa kama yale ya kipindi kile ya kuumizana. Hata juzi, a couple of weeks, kulikuwa na maandamano makubwa tu. Sasa kwa nini Wakenya wanapenda maandamano sana? Wakenya wamelelewa kimagharibi zaidi. Huwa napenda kukumbushia ndugu zangu, tofauti ya sisi na Wakenya ni kwamba sisi tulijitenga na mkoloni baada ya kupata uhuru. Kwa hiyo tuna utamaduni wetu tofauti na wa Wakenya. Wakenya wamelelewa katika kitu ambacho wao wanapenda kututukana nacho sisi kwamba wana uhuru mwingi, yani wana demokrasia iliyo juu. Na huwa napenda kuwakumbusha hata Watanzania, hakuna nchi yenye maendeleo kupitia demokrasia. Iko hivi, wajibu wa kiongozi yoyote yule ni kuhakikisha raia wanapata chakula, basi hakuna kingine. Raia akipata chakula, mambo yote unayoyaona ya kimaendeleo anafanya automatically. Nchi zote zenye maendeleo, cha kwanza kilichoweza wananchi walipatiwa ni chakula. No food, no amani. Hata katika maisha ya kawaida ya kifamilia, kama familia isiyokuwa na chakula hainaga amani na utulivu. Namaanisha nini? Sawa. Baada ya Ruto kudrop out ile bili yake ya pesa ya alikuwa ameiandaa ambayo ilikuwa ni mbaya ya kuwakandamiza Wakenya, ilikuwa ni muda wa Ruto sasa kuanza kupambana kuhakikisha Wakenya wanapata chakula. Kwa hiyo Ruto anahitaji utulivu katika kupambana kuhakikisha anawapatiaji Wakenya chakula. Sasa Wakenya wana ile mentality ya kimagharibi. Unajua magharibi wako hivi, wana uhuru uliopitiliza wa kujieleza. Kwa nini magharibi wana uhuru uliopitiliza wa kujieleza? Kwa sababu magharibi mfumo wa kiuongozi ni kwamba aliye juu ni tajiri, aliye katikati ni mwanasiasa ambaye anapokea oda kutoka kwa tajiri, na aliye chini ni mnyonywaji ambaye ni mwananchi wa kawaida. Huu ndio mfumo wa kiuongozi wa magharibi. Kwa hiyo wale macapitalist wamewapa uhuru hawa raia kuwatukana wanasiasa matusi yoyote ile. Yani it doesn't matter utamtukana matusi gani rais wa Marekani, utamchora katuni gani rais wa Marekani, hakuna utakachofanywa. There is nothing they will do to you. Ile ni Amerika, ndo sera yao, kwamba wale matajiri ambao wanaicontrol ile nchi wamewaambia wanasiasa kwamba waacheni hao raia wawatukane, is okay. Kwani wanawalisha? Kwani watakufanya nini? Lakini hiyo kwa Afrika haipo. Usijaribu kuapply American political system kwa Afrika, wewe huwezi kuwa na amani. Wewe bwana uliyemtukana Rais William Samoei Ruto, hutakuwa na amani mpaka Yesu arudi. Ushauri wangu mimi ni kwamba kimbia Kenya, nenda Uganda, nenda Tanzania, wherever, kaanzishe mji. Wewe huwezi kuwa na amani. Atakaye kuwinda wewe sio Ruto, ni ile cabinet ya Ruto. Ruto alipopata urais alitengeneza leadership yake. Ile leadership yake haiwezi kuwa na amani bila kukukamata wewe, kama sio leadership aliyoitengeneza Ruto itakayo kutrace wewe mpaka ikupate. Ndugu zake Ruto, imagine wewe ni Rais Ruto, wewe uliyemtukana Ruto, alafu una ndugu zako wewe unatukana, wewe unafikiri ndugu wa Ruto atakuwa na amani na wewe? Bro, shida yenu mmejaa uzungu zaidi. Wakenya nyie ni wasomi kuliko kuelimika, Watizii ni wameelimika kuliko kuwa wasomi. Aliyeelimika akishiba anawaza mambo yake tu. Hiyo uhuru amemwachia shetani. Asili ya neno uhuru ni shetani, na shetani alimfundisha Adamu na mke wake uhuru pale Eden, wakati Mungu alimwambia Adamu kwamba kula matunda yote lakini tunda hili usile. Ile ilikuwa ni rules and law. Binadamu wa kwanza na Adamu wa kwanza waliishi kwa sheria, hawakuwa na uhuru, ila shetani ndo aliwaletea kitu kinachoitwa uhuru. Hakunaga kitu kinachoitwa freedom. There is nothing like freedom. There is nothing like uhuru. So Kenyans, you want freedom that belongs to devil.
Human being should live under rules and laws. Freedom belongs to Satan. Learn from your Bible. Elimikeni, msiwe wasomi wa Kenya.